Hapa kwa ajili ya muda, mimi hapa ni mwana na sio kijana, nimeoa nifika hapa kwa ajili ya magonjwa, sikuja hapa kuokoka. Haleluya! Yaani nilikuja hapa siwezi kukuficha, nilikuja hapa siwezi. Ewe sifa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa David Peter Msalaba na nimesimama kwa wakati huu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu aliyeko mahali hapa ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kunikutanisha na Prophet Charles tangu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa ninavyosema kwenye maisha yangu?
Amen.
Yaani tangu nimekutana na mtumishi wa Mungu kwa mahali hapa sikuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekutana na mtumishi wa Mungu nikiwa na mtoto mmoja, leo na watoto wawili. Si ni sifa ya Mungu hiyo?
Amen.
Nimekutana na mtumishi wa Mungu Prophet Charles nikiwa nimepanga, leo nimejenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huoni sababu ya kumshukuru Mungu hapo? Nimekutana na Prophet Charles nikiwa kwenye hali ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa magonjwa? Yaani nilikuja hapa sio kama ulivyokuja wewe. Ndio maana hata nimesimama kwenye wakati wa kumshukuru Mungu, maana yapo matendo makuu aliyotendea kwenye maisha yangu. Nilikuja hapa usiku wa manane, wewe huenda ulikuja asubuhi saa 2 kwa ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimekuja hapa kwenye mlima huu nikiwa nimebeba mgonjwa. Leo nimesimama kumshukuru Mungu nikiwa nimebeba nyumba yangu. Haleluya. Hapa nilikuja hapa nikiwa nimebeba mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mgonjwa alikuwa hali mbaya, hali ya kushindwa kula, kiasi kwamba ilikuwa ni hali isiyokuwa na maana kwenye familia.
Amen.
Lakini leo hii namshukuru Mungu, tangu nilipofika mahali hapa sijawahi kulaza mtoto wa miaka 6. Sijawahi kwenda hospitali, lakini siku ya kwanza nakanyaga hapa nilikuja na mgonjwa.
Amen.
Kwa hiyo pengine unaweza ukawaza huyu na yeye akatoka wapi? Mimi hapa ni mwana. Haleluya.
Amen.
Yaani noga si hata kama usipopenda, mimi nitakuwa ni mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.